Na mimi naamini kabisa kwamba wanao huo uwezo, wanao mkubwa sana. Mimi nimetoka Kigoma, sijui kabisa kama nafuatiliwa. Nimefika Magufuli, sijui kabisa kama nafuatiliwa. Nimetekwa saa 10 usiku, muda ambao unadhani watu watakuwa wamelala majumbani kwao na wake zao, lakini mimi nimetekwa saa 10. Nimetekwa mbele ya watu, wasafiri wakipita kwenda kupanda mabasi na wasafiri wakishuka kuendelea majumbani kwao, bodaboda wakiwa hapo, bajaji zikiwa hapo, mbele ya watu nimetekwa. Kwa hiyo mimi naamini wanao uwezo kufanya hivyo, kwa sababu mimi siwezi kuwa na walinzi watano, sita, saba, 10 kwamba wanilinde, siwezi. Utachukua tahadhari za kawaida, lakini huwezi kuacha kuchengamana na marafiki na majamaa. Mimi nipo ndani ya nchi yangu, lazima nijihisi niko huru. Huwezi kuacha kwenda sokoni kuemea, huwezi kuacha kwenda kwenye shughuli zako za kisiasa, huwezi. Kwa hiyo mimi naamini wanao uwezo wa kuniteka tena na kuniua, naamini hivyo, na kwa sababu nimeshavunja masharti yao, kama wanataka kuniteka na kuniua, acha hiyo iwe, ili maandiko ya Mungu yatimie kwamba kila nafsi itaonja umauti. Mwenyezi Mungu anasema wama tadiru nafsu bi ayun ardhun tamut, kila mtu atakufa bila kujali atafia wapi. Na naamini mimi mbele ya miaka 100 inayokuja sisi wote hapa tutakuwa tushakufa. Kwa kama wataniua mimi watakuwa wamenitanguliza tu, na wao wakiamini watakufa. Kwa hilo mimi sina wasiwasi nalo kabisa. Lakini watu wanasema chukua tahadhari, chukua tahadhari. Ndiyo, hakuna tahadhari kubwa ya usalama wa raia na wananchi Tanzania zaidi ya kukomesha haya matukio. Hakuna. Hawa watu wanakuteka popote. Watu wanahoji kwa nini ulikuja na basi, kwa kuamini kwamba usafiri wa basi ni usafiri ambao haupo salama. Si kweli. Ningepanda ndege wangeniteka, ningekuja na private wangeniteka, ningekuja kwa mguu wangeniteka, kwa sababu ni watu ambao wanaonekana wana access za kuteka mtu yoyote popote bila kuchukuliwa hatua yeyote, bila kuchunguzwa na majibu. Siwezi kujificha. Teke. Na mimi ninavyoongea hivi, maana yake ninavyotishwa mimi wataniteka, maana yake sio mimi tu, wananipa jibu kwamba tunaweza kuteka yeyote ambaye ana mdomo mdomo, tunaweza kuteka yeyote muda wowote popote. Si Utanzania huu, si desturi zetu, si tamaduni zetu. Mambo haya yanaibua chuki, yanaleta mfarakano, kwa sababu matukio haya tukiwa yanatokea sisi tutatengeneza chuki, hata walioko ndani ya CCM tuwachukie. Na kuna watu wako ndani ya CCM ni marafiki zetu, ni ndugu zetu, na wao wako ndani ya CCM kule huku upinzani wana ndugu zao, wana rafiki zao. Tutatengeneza chuki ambazo hazina msingi wowote kwa matukio ambayo yanaweza kukomeshwa. Nchi yetu ina taratibu, ina sheria kwa mtu ambaye amekeuka taratibu, akamatwa kwa mujibu wa sheria, afunguliwe mashtaka, sio kuteka. Kwa tafsiri hiyo ni kwamba utofauti wa mawazo, itikadi au fikra haipaswi kuwa tiketi ya kuteka ama kuwa mtu, kwani nchi yetu ina sheria na taratibu na mifumo inayoeleza utaratibu wa kufuata katika kushughulikia mtu aliyekeuka ama aliyofanya kosa la jinai. Kwa hiyo siwezi kuacha, taendelea na mimi Huwa napewa nguvu na maandiko mawili ya vitabu. Andiko la Biblia ukisoma Isaya 41:10 inasema, basi usiogope, mimi nipo pamoja nawe, usifadhaike, mimi ni Mungu wako, nitakulinda kwa mkono wangu wa ushindi. Kwa hiyo mimi namtegemea Mungu, hata kama kuna tahadhari mtu unachukua, lakini naamini wanaoweza kumteka tena, naamini hicho kwa sababu wanaonekana wana access kubwa kuteka yeyote, lakini namtegemea Mungu sana. Kikubwa ni mamlaka waachane na matukio hayo, wakomeshe matukio yanayoendelea kutokea nchini. Lakini andiko lingine ni katika Quran, Surat Alam Nashrah aya 5 na 6 inayosema fa innamal yusri yusra, innamal yusri yusra, kwamba mbali na changamoto zote zinazoweza kumtokea binadamu au zinazoweza kutokea kwenye jamii, mbeleni kuna unafuu, mbeleni kuna mwanga na faraja na kheri. Mimi naamini kama Watanzania tukiungana kwa pamoja bila kujali itikadi zetu, huko mbele kutakuwa na kheri, kutakuwa na mwanga, kutakuwa na faraja. Matukio ya utekaji tutayakomesha. Kwa tuzidi kumwamini Mwenyezi Mungu na tuzidi kuona kwamba tuna wajibu wa Tanzania wote bila kujali itikadi zetu kupambana dhidi ya haya matokeo ya utekaji, ili Watanzania wajione wapo salama ndani ya nchi yao. Tunavyoendelea kufumbia macho, makundi mengine ya utekaji yataibuka na tutaanza kupambana namna gani ya kutuliza hali ikiwa tumeshachelewa. Yaani mtu akiona watu wanatekwa na hakuna uchunguzi, hakuna hatua, hakuna upelelezi, yaani kundi linaweza likaamua makundi fulani yakaanza kuteka watu, yanateka kwa malengo mengine binafsi, kwa sababu tutakuwa tumeshatengeneza mazoea na tunaona matukio ya utekaji ni matokeo ya ukawaida na ni matokeo ambayo unaweza ukafanya usichunguzwi na usichukuliwe hatua.